Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeipongeza kampuni ya Superdol kwa kutumia vema rasilimali ya chuo hicho, ambapo makamu mkuu Profesa William Nangisa amesema kuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wanatamani kuona ikitatua changamoto za wananchi, hivyo ushirikiano huo utakuwa na tija na wapo tayari kuzifanyia kazi changamoto ambazo zinajitokeza hususan kwa wahitimu wa chuo hicho kuhakikisha wanaendana na soko la ajira.
Tungetamani sana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuwa sehemu ya ufumbuzi wa matatizo yanayokabili Watanzania. Ndicho kinachotutesa na ndicho ambacho pengine kimetuleta hapa leo, kwamba kuja kutafuta ile partnership, yani ushirikiano wa sisi na kampuni yenu ambayo tumeona kwa sehemu na mgawanyiko ulivyo, ili kuweza kusaidiana kushughulikia matatizo ambayo yanakabili Watanzania ambao wengi wako vijijini na wengine wachache tuko mijini. Kwa mimi nashukuru sana kwa fursa. Naamini kwamba tutakaposhirikiana na nyie na mambo makubwa yatafanyika ambayo yatakuwa na manufaa kwa Watanzania wote. Lakini Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tuko na mission ya kuhakikisha kwamba tunachokifundisha kinakuwa relevant kwa wanafunzi wetu. Tumeona kwa mfano umuhimu wa kushirikiana na nyie, yani hatuwezi kuukwepa, yani upo unaonekana wazi, haiwezekani, kwa sababu kama tukifundisha watu ambao wakienda sokoni wanapwaya ni useless. Useless. Lakini najisikia vizuri nikipata stori za huyu mwasilishaji wetu ambaye ni product ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na ndugu yangu Bube aliyopita kidogo naye pale, lakini Isa pia ambaye sasa tunaona kama amekuwa na mchango mkubwa. Sisi hatumuoni Isa kama na mchango mkubwa, lakini tunaona kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ndo ambacho kinachangia. Nilipofika pale, kilichonigusa pia jinsi ambavyo kwa upande wa uhandisi tukuta zaidi ya 50% au 60% ni vijana kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Pia ilinigusa sana kwamba yes, tunajitahidi kufanya japo hatujafika kule tunakotaka tuende, kwa sababu sisi hakuna chuo ambacho kwa umri kinalinganishwa na cha kwetu.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Superdol Seif Ali Seif amesema kuwa ushirikiano huo na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam utaleta mafanikio makubwa kwa vijana na kuhakikisha wanaendana na ajenda ya nchi.
Pamoja na wakuu wenzako wote wa idara italeta faraja kubwa katika maendeleo na kufanya mafanikio sasa ya uwekezaji na mafanikio ya kutoa ajira kwa vijana, na zile ajira zikaleta tija kwa maendeleo ya uchumi. Itakuwa sasa ndio mwanzo wa kuleta hayo mafanikio. Na kama ulivyosema, huo ndio mwanzo, na sisi tuko tayari, tumesha kuonyesheni kwa vitendo, sio kwa maneno, na tunaamini tutaweza kufanya mambo makubwa na kuweza kujenga uchumi wa nchi yetu na kuweza kuhakikisha ajenda ya serikali ya kusema ya kukuza ajira na kufikia milioni 8 by 2025 ikaweza kutimia.
Aidha, naibu makamu mkuu utafiti na ubunifu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa Benedetta Kilian amesema kuwa ushirikiano na kampuni hiyo ya Superdol katika utafiti na ubunifu utakuwa na umuhimu mkubwa kwa taifa letu.
Mahusiano tayari tunayo, mashirikiano, kwa sababu mnatumia wanafunzi wetu ambao wamegraduate pale, lakini tungependa sana, the reason tuko hapa, tunataka kuformalize, tunaomba turasimishe haya mashirikiano katika maeneo ya kufanya utafiti, katika maeneo ya kufanya ubunifu na katika maeneo ya kufikia jamii katika masuala mbalimbali. Pale chuo kikuu kwa mfano tuna incubation centers ambako tunajaribu kujenga uwezo wa wanafunzi wetu nje ya darasa, hasa kwenye ubunifu. Na tunakuaga na sijui niseme maonesho au mashindano, wanaonyesha vile vipaji vyao katika ubunifu. Na tungependa makampuni mbalimbali ikiwepo nyie, mnafika mnaangalia kile kipaji na mnaangalia ile product ile ambayo mnaona hii product tukiiendeleza inaweza ikatufikisha mahala, tunaingia tu kwenye makubaliano, mnainacha, mnaiendeleza ile product mpaka tuna create startup company. Sheria zetu sisi na kanuni zetu pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam zinaturuhusu kupartner na private company, kuanzisha startup company kwa makubaliano vizuri kabisa, win-win situation, alafu kila mtu anapata, tunajiingiza kwenye teknolojia ya kisasa ambako nchi yetu inataka kwenda.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.